Karibu tena, ni siku nyingine na kukaribisha katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani, na si nyingine, hii ni Mchomvu TV. Karibu popote pale ulipo na kusituende kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Leo nina mzigo huu hapa mezani kupitia Mchomvu TV. Fungwa kwa hiyo limefungwa siku wiki nyuma zilizopita, lakini Mchomvu TV iko hapa sasa kukupa zile dondoo ama kukupa majina ama wachezaji wametoka hapa wamekwenda wapi katika baadhi ya virabu vyetu vya ligi kuu Tanzania bara. Kabla ya kuanza tu kulikuwa na mvutano mwingi sana wa baadhi ya wachezaji kuhitajika katika moja ya virabu vikubwa kama Simba na Yanga. Kulikuwa na mvutano, baadhi ya wachezaji ambao Simba wanawaacha na baadhi ya wachezaji ambao Yanga wanawaacha, lakini mwisho wa siku tukaona kwamba Simba wamewacha kina wachezaji wa aina gani na Yanga pia wamewaacha wakina nani ama wachezaji wa aina gani katika vikosi vyao, ili kuingiza wachezaji wapya na kuboresha pia vikosi vyao kwa ajili ya michuano inayowakabili Simba, hususani michuano ya kimataifa Simba na Yanga klabu bingwa, ambapo wanashiriki kwa sasa wote wakiwa katika hatua ya makundi, huku vilabu vingine Yanga vilabu no sorry, vilabu vingine kama Azam, Namungo, Geita Gold, KMC, JKT Tanzania, Kagera Sugar, Geita Gold, Mashujaa, Tanzania Prison, Mtibwa Sugar, Namungo, wao wakijipapatua kwa ajili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri ili wanasajili wachezaji wazuri ili waweze kufanya vizuri katika ligi yao. Kwa hiyo wao wamesajili kwa mantiki ya kufanya vizuri katika ligi ni katika michezo iliyosalia, kwa sababu ligi iko katika mzunguko wa kwanza, pengine wafanye vizuri katika mzunguko wa pili, na pengine kama kuna madhaifu ambayo tayari wameshafanya basi waweze kuyarekebisha na mambo yaende kuwa sawa. Kulikuwa na maneno mengi sana katika virabu, tetesi nyingi mtaani ukipita, mashabiki wanazungumza hichi mara kile, maafisa habari wa timu wanazungumza hichi mara kile, makocha nao wakiwa na matumaini ya kuhitaji wachezaji wa aina gani katika vikosi vyao, na wachezaji wengine pia wakiwa na matamanio pia kucheza virabu kadha wa kadha kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine, mambo kama hayo. Lakini mwisho wa siku final imefika dirisha dogo funga ambalo lilifunguliwa Disemba 15 likafungwa Januari 15, takribani mwezi na kitu kama si mwezi ambao dirisha dogo hilo lilikwenda kufungwa. E bwana, mantiki ya kukuletea habari hizi kutoka hapa Mchomvu TV ni kukupa tu we full story kwamba ama kukupa ule utaratibu ama kukupa maelezo kwamba wachezaji gani wametoka huku wameenda huku na wapi wamebaki tena vikosi vyao. Tetesi kubwa ilikuwa katika mitaa ya Jangwani na Twiga ama mitaa pia ya Msimbazi ama wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna baadhi ya tetesi kwamba kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanawaacha, kama tetesi ambayo ilivuma sana, Clatous Chama pia alikuwa na mgogoro hivi na uongozi wa klabu ya Simba pamoja na kocha kwa masuala ya utovu wa nidhamu yeye na Kapama, lakini mwisho wa siku wakaja kuyasovu Kapama, Simba akampa mkono wa kwaheri, wakamtoa kwa mkopo, yuko akaelekea katika klabu ya Mtibwa Sugar. Clatous Chama kwa sasa taarifa ambazo zipo na Mchomvu TV imezipata ni kwamba Chama wameshamalizana na klabu ya Simba, kwa hiyo hakuna shida tena. Chama yupo katika Ivory Coast kule kuipambania kikosi chake cha timu ya taifa ya Zambia. Kwa hiyo baada ya michuano hiyo basi atarejea hadi kikosi chake cha Simba na kuendelea na kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Pakaja na sakata pia la Saido Ntibazonkiza Faza Bujumbura, wakasema kwamba baada ya kuonekana kwamba mkataba wake unaisha katika dirisha hili dogo la usajili, Simba wakamwita Saido Ntibazonkiza kwenda kuzungumza, lakini Hapakuwa na maelewano, huku Saido Ntibazonkiza akiomba kuendelea kusalia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo aliomba kuongezewa takribani miaka 2, asaini kandarasi pia ya miaka 2, lakini Simba wakaonekana kwamba hawako tayari kwa ajili ya kumpa hiyo kandarasi ya miaka 2. Lakini mwisho wa siku nadhani atakuwa umeamaliza, na taarifa ambazo uongozi wa klabu ya Simba umezitoa ni kwamba Saido bado ataendelea kuitumikia klabu ya Simba ama bado ataendelea kukaa katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ni baadhi ya wachezaji ambao waleta sekeseke katika ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba na Yanga kumbuka walishiriki michuano ya Mapinduzi kule Zanzibar, na Yanga kutolewa katika hatua ya robo fainali na Simba huweza kutolewa katika kufika katika hatua ya fainali na kuweza kufungwa na Mlandege na Simba kuibuka washindi wa pili wa michuano ya Mapinduzi Cup kule nchini Zanzibar 2023 na 24. Kwa hiyo Mlandege kutawazwa kuwa mabingwa wa kombe la Mapinduzi. Harakati zikaendelea katika soka. Simba wakarejea bara kwa ajili ya kujipanga kwa ajili ya michuano ya ligi, na Yanga pia wakarejea bara kwa ajili ya kujipanga katika michuano ya ligi na ya kimataifa. Kwa hiyo harakati za usajili, nani kashuka, nani kapanda, nani kaingia, nani katoka, basi taratibu zikaenda kuendelea. Katika maingizo ambayo yameingia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na maingizo ambayo yametoka pia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba waliacha takribani wachezaji wanne wa Kitanzania, akiwepo Shabani Idi Chilunda, akiwepo Jimison Mwinuke, akiwepo mwingine huyu ni Kapama, akiwepo Kapama pia ametolewa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Moses Phiri naye akipewa mkono wa kwaheri, na mwingine Jean Baleke pia akipewa naye mkono wa kwaheri. Mwingine aliondoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Abdalla Kazi pia naye ameondoka, pamoja na Mohamed Musa pia naye ameondoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupisha maingizo mapya ambayo yatakwenda kuleta impact chanya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wote baadhi ya wachezaji hawa ambao nimewataja walipewa nafasi katika michuano ya Mapinduzi, lakini bado wakashindwa kuonyesha ubora wao ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo sasa Simba wakaweza kuachana nao katika dirisha hili dogo ili waweze kuboresha na kuleta watu ambao wataweza kuisaidia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hii yote tu ni kwa ajili ya maslahi ya timu kuelekea michuano ya kimataifa na michuano ya ligi pia. Kumbuka Simba wanalitafuta taji la ligi kuu pia ambalo linashikiliwa na Dar es Salaam Yanga African, na pia wanaitafuta hatua ya robo fainali katika michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni moja kati ya mikakati kuhakikisha kwamba wanaboresha vikosi vyao ili kuweza kufanya vizuri katika michuano hiyo. Na kumbuka umemleta kocha mwenye CV kubwa, raia wa Algeria, Adel Harki Benchikha ni mmoja wa makocha ambao waliwahi kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni moja kati ya akiwa na Berkane. Kwa hiyo ni moja kati ya klabu yenye kocha bora kabisa, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tukirejea katika upande wa Dar es Salaam Yanga African, pia nao palikuwa na maingizo, nani wengine wametoka na wengine pia wakaingia wapya katika klabu ya wekundu ya Dar es Salaam Yanga African. Yanga pia kuna baadhi ya wachezaji kadha wa kadha walikuwa wanahusishwa kujiunga katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African, lakini mwisho wa siku hatukuwaona wachezaji hao, na Dar es Salaam Yanga African kuweza kutambulisha tu wachezaji watatu tu ambao wamewaongeza katika dirisha hili dogo la usajili. Na baadhi ya wachezaji ambao pia wamewaacha katika dirisha hili la usajili. Katika wachezaji ambao Dar es Salaam Yanga African amewaacha katika dirisha hili dogo la usajili ni Christine Ngushi ambaye wamemtoa kwa mkopo kuelekea kule Coastal, lakini kuna mchezaji mwingine Jesus Moloko raia wa Kongo pia naye wamemtoa kwa mkopo Kumtoa kwa mkopo pia. Kwa hiyo ni moja ya wachezaji ambao hawatahusika ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga African. Baada ya hapo Yanga wakiingiza maingizo yao matatu. Huyu ni Shekhan Hamisi, kijana kinda kabisa kutoka kule visiwani Zanzibar, umri wa miaka 19 tu, mmoja kati ya kiungo bora kabisa katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Ama ni usajili ambao Yanga wameufanya wenye tija katika kikosi chao, kwa sababu ni kijana ambaye bado ana umri mdogo, kwa hiyo anaweza kufanya makubwa sana ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na wanasema kwamba ni Feitoto mwingine katika kikosi cha Dar es Salaam Young African, kwa sababu Feitoto pia naye anatokea kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo ukiangalia uchezaji wake wa Shekhan Hamisi ni unaonyesha kabisa kwamba ni Feitoto mwingine ajaye katika kikosi cha Dar es Salaam Young African. Ni mashuti yake zewe anavyojiposition na ni bwana mdogo tu. Kwa hiyo ni moja kati ya sajili bora ambazo amezifanya Dar es Salaam Young African chini ya kocha Miguel Gamondi. Na ukielekea tena usajili mwingine ambao hufanya ni Joseph Gudes, raia wa Gambia. Huyu moja kati ya mchezaji mkubwa ambaye amesajili Dar es Salaam Young African, lakini ni mchezaji huru, hakuwa na timu, wanasema kwa lugha ya kitaalam free agent. Kwa hiyo Yanga umempata Joseph Gudes akiwa ni free agent, hana timu, aliachana klabu yake. Kwa hiyo Yanga wako na muongeze katika dirisha hili dogo kwa ajili Yanga hawakuwa na mtu ambaye anaweza kutumia nafasi vizuri, kwa sababu walimsajili Hafsi Konkoni, lakini Hafidhi Konkoni hakushindwa kudeliver kile ambacho klabu ya Yanga na uongozi wa Yanga na kocha Miguel Gamondi ambacho walikusudia, kwa sababu baada ya kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele, Yanga hawakuwa na forward mwingine tena zaidi yake, licha ya Mzize kupambana, lakini bado akaonekana kwamba hatoshi ama fiti ya kikosi cha Dar es Salaam Young African. Ukiangalia Dar es Salaam Young African inashiriki michuano mikubwa, klabu bingwa ikiwa katika hatua ya robo fainali na ligi pia, kuna ligi, kuna FA na michuano mingine ambayo iko mbele yao. Kwa hiyo wakabidi waingie sokoni kutafuta striker mwingine. Kwa hiyo Joseph Gudes likawa ndio chaguo lao wananchi kwa ajili ya kuwatumikia katika michuano ya kimataifa na michuano ya ligi pia. Usajili mwingine ni Augustine Okrah, ametoka Bechem United kule nchini Ivory Coast, Zambia. Ivory Coast ni moja kati ya mchezaji ambaye alishawahi kuja kucheza hapa Tanzania na kuja kwa mara ya pili pia. Alikuwa ni mchezaji ambaye alikuja kwa mara ya kwanza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kutokana na majeraha akushindwa kuonyesha ubora wake ama kwa kuweza kuonyesha makucha yake katika klabu. Hakuonyesha sana ubora wake kutokana na majeraha ambayo alikuwa ameyapata. Kwa hivyo sasa baada ya kurejea katika klabu ya Bechem United na kufanya vizuri sana na kuweza kufunga magoli zaidi ya 14 katika kikosi hicho. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africa na kuona wamrudisha katika kikosi chao kwa dirisha hili dogo la usajili. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao Dar es Salaam Young African ameweza kuwasajili na alishawafunga katika dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga, lakini mchezo huo ulitoka sare ya bao 1-1 kati ya Dar es Salaam Young African dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hizo ni sajili tatu ambazo nimekupa hapo za klabu ya Dar es Salaam Young African ambao ni Shekhan Hamisi, Joseph Gudes na pamoja na Augustine Okrah. Hayo ndio maingizo mapya kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Tukirejea katika upande wa Simba, wao pia wana maingizo yao mapya sita ambayo wameingiza katika dirisha hili dogo La usajili. Wa kwanza ni Fred Michael Kouablan, anatoka Power Dynamos kule nchini Zambia, moja kati ya top scorer katika ligi ya Zambia na katika klabu yake. Kwa hiyo amekuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akitokea Zambia. Ni moja kati ya striker ambaye Simba wameweza kumleta kwa ajili ya kuweza kuwasaidia katika dirisha hili dogo la usajili na kumpa kandarasi ya miaka 2. Simba walikuwa na tatizo la kupachika mabao katika line up yao baada ya John Baleke kutokuwa na performance nzuri katika eneo hilo, kwa sababu baada ya kufanya vizuri mwanzoni, lakini katika msimu huu ameonekana kutofanya vizuri sana, na Simba wamempa mkono wa kwaheri na ameondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo sasa Simba kwa sasa wakaingia sokoni kutafuta mbadala wa John Baleke ambaye ni Fredi Michael Kouablan kutoka kule nchini Zambia, ndio amemsajili kandarasi ya miaka 2 kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwingine ni Pa Omar Jobe kutoka kule katika nchi ya Gambia katika klabu ya Zenisi FC. Moja kati ya striker ambaye Simba wamemleta tena, bwana mdogo tu na akiwa na miaka 25. Simba wakipata saini yake na inaonekana kwamba ni free agent pia, naye alikuwa amemalizana na timu yake na Simba akaona si vibaya kumsajili mchezaji huyu Pa Omar Jobe, raia wa Gambia kutoka Zenit FC kuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yote haya ni kuhakikisha kwamba wanaboresha vikosi vyao kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni moja kati ya sajili ambazo Simba wamezifanya katika dirisha hili dogo la usajili. Mwingine ni Babakari Sari kutoka Senegal, pia ni moja kati ya viungo wachezeshaji timu. Pia Simba wameweza kusajili msimu huu na kandarasi ya miaka 2. Wamemleta ili kuweza kuongeza nguvu katika eneo la katikati la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kutengeneza nafasi nyingi zaidi na kupika magoli mengi zaidi. Kwa hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba wakiona Babakari Sari ni moja kati ya wachezaji ambao watafaa kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi katika dirisha hili dogo la usajili. Mwingine ni Sale Karabaka kutoka visiwani Zanzibar katika klabu ya JKU, moja kati ya talent player kutoka visiwani Zanzibar. Lakini si unaelewa tu kwamba wachezaji wa Zanzibar huwa wana talent sana kuchezea mpira, kukana mpira. Tuone kama kina Mudathir Yahya, Feitoto tumetoka kuwaona. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji wazuri kutoka katika visiwa vya Zanzibar. Sae Karabaka kutoka JKU, Simba wamemsajili kandarasi ya miaka 2 katika dirisha hili dogo la usajili kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ni moja kati ya sajili ambazo Simba wamezifanya katika dirisha hili dogo la usajili. Mwingine ni Edwin Balua, winga huyu wa kushoto na kulia kutoka katika kikosi cha Tanzania Prison, moja kati ya nyota ama wadogo kabisa, miaka 23 tu, lakini ni moja kati ya mchezaji mzuri bado kinda, ni moja kati ya wachezaji ambao wanajua nini wanachofanya katika nini wanachofanya ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ametoka katika kikosi cha wanajerajera Tanzania Prison, moja kati ya wachezaji ambao walikuwa ni muhimili mkubwa katika eneo la kiungo la Tanzania Prison, mchezaji ambaye anacheza kushoto na kulia, na ni mchezaji ambaye ni mmoja mchezaji wasumbufu sana kiwanjani. Kama hutakuwa na macho ya kuweza kumdhibiti ama jicho la tatu, basi atakwenda kukuathiri. Hivyo Edwin Balua, mmoja kati ya wachezaji ambao pia yupo katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ni mmoja kati ya usajili ambao Simba wameweza kufanya katika dirisha hili dogo la usajili. Mwingine ni Ladack Chasambi kutoka pale katika klabu ya Wakatamiwa wa Mtibwa Sugar pale Turiani Morogoro, katikati Ya mashamba ya miwa kabisa. Ladack Chasambi Kinda pia umri wa miaka 23 pia Simba wameweza kuinasa saini yake. Mwanzo hapo Ladack Chasambi aliripotiwa kwenda katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Yanga nao pia walikuwa na mhitaji, lakini Simba wakawahi kumalizana naye. Kwa hiyo Ladack Chasambi ametua katika viunga vya wekundu wa Msimbazi, Simba, moja kati ya mchezaji kiungo mshambuliaji, pia anaweza kacheza pia fullback ya kulia. Kwa hiyo Simba wamepata mchezaji multipurpose, anaweza akatumika katika nafasi mbili ama tatu ndani ya kiwanja. Inatokana tu na matumizi ya kocha Benchikha. Hizo ni sajili sita ambazo zimetua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama nilivyokutajia hapo awali ni Fredi Michael Koblani, Pa Omar Jobe, Babakari Sari, Sale Karabaka, Edwin Barua pamoja na Ladack Chasambi, moja kati ya sajili ambazo Simba umezifanya katika dirisha hili dogo la usajili. Simba wakijiimarisha kama nilivyokuambia, Simba pamoja na Dar es Salaam Yanga African wakijiimarisha katika michuano ya kimataifa. Kumbuka Simba kwa hatua ya robo fainali na Dar es Salaam Yanga African wapo pia katika hatua ya robo fainali ya michezo ya kimataifa ama klabu bingwa ya virabu barani Afrika, na wamebakiza michezo miwili kuitafuta hatua ya robo fainali. Kwa hiyo wameona waongeze nguvu katika vikosi vyao ili waweze kufanya vizuri katika michuano hiyo ya virabu barani Afrika. Tukirejea sasa katika virabu mbalimbali na ambapo pia na vyenyewe vimefanya sajili zao katika dirisha hili dogo la usajili. Hapa nina baadhi ya virabu katika ligi kuu yetu ya Tanzania ambavyo vimefanya sajili zao, wachezaji wakitoka huku wakielekea huku, lakini gunzo zaidi ni klabu ya Singida Big Star ama Singida Fountain Gate ambayo takriban kikosi first 11 na kikosi chake wameweza kuwaondoa wachezaji ama wamewapa mkono wa kwaheri kama wakina Gadiel Michael, wakina Mark Shakei, wakina Medi Kagere Gomez pia wameweza kuwaondoa katika kikosi hicho kutokana na ukata wa fedha ambao umewapata klabu ya Singida Big Star. Kwa hiyo baadhi ya nyota wake wameenda kuwaondoa kwa mkopo, wengi wameenda Ihefu na katika vilabu vingine pia kuona kwamba wanasalia na wachezaji ambao wanaweza kuwamudu na kuwalipa stahiki zao kama makubaliano yao dhidi ya wachezaji hao. Kwa hiyo ni moja tu kati ya maisha ya kimpira. Timu ikiwa inayumba, basi unaangalia namna kuweza kufanya mipango kwa ajili ya kuweza kupunguza baadhi ya wachezaji ili kuweza kubalansi mahitaji ya wachezaji ili iweze kuwatimizia mahitaji yao, kwa sababu mpira nao ni kazi yao, wanategemea mpira na mpira ndo maisha yao. Kwa hiyo usipowalipa stahiki zao, basi mambo hayatakwenda sawa. Nipo na orodha hapa ya wachezaji ambao wametoka katika klabu hii kwenda klabu hii, wengine wakitoka wachezaji wa Kitanzania wakitoka katika nchi nje ya Tanzania wakirejea kucheza vilabu vya ndani, wakirejea nyumbani kucheza vilabu vya ndani. Pia nina wachezaji pia kutoka klabu za nje kuja kucheza katika klabu zetu za hapa Tanzania. Kwa hiyo pia wachezaji wa hapa hapa ndani pia katika ligi yetu kutoka timu moja kwenda timu nyingine pia. Nina orodha ndefu kweli kweli hapa, takribani timu 30 ama takriban wachezaji 30 ambao niko nao hapa mezani katika meza ya Mchomvu TV, na pia wachezaji pia kutoka visiwani Zanzibar pia Wamevuka maji pia kuja Tanzania bara pia kutoka visiwani kuja nako kutafuta ugali ama kutafuta timu za kucheza huku bara, na wengine pia wamesajiliwa kutoka huko bara visiwani kama nilivyokuambia, baada ya Mapinduzi Cup kukamilika, kuna baadhi ya timu pia kutoka bara zimepata wachezaji kutoka visiwani Zanzibar baada ya Mapinduzi Cup 2 kumalizika. Nimeona baadhi ya wachezaji wakitoka baadhi ya timu za Zanzibar kuja katika timu za huku Tanzania bara. Moja kwa moja sasa niende katika mchezaji katika baadhi ya timu niweze kukupa sajili ambazo baadhi ya sajili zilizokamilika ama sajili zilizokamilika ndani ya dirisha dogo. Kwanza naanza na Jimison Mwinuke. Huyu ni kinda miaka 24 kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo alipewa nafasi, alikuwepo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi misimu kama minne mitano ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Simba wameamua kumtoa kwa mkopo. Kwa hiyo Jimison Mwinuke kutoka Simba kwenda Mtibwa Sugar. Usajili mwingine ni Eric Mwijage, huyu alikuwa West Armenia huko Ulaya. Kwa hiyo ametoka falme za ametoka huko nje ya nchi ama Ulaya, amerejea Tanzania sasa anakwenda kutumikia Geita Gold. Eric Mwijage misimu kadhaa iliyopita alikuwa anaitumikia Kagera Sugar baada ya kuondoka kuelekea West Armenia. Kwa hiyo amerejea Tanzania na sasa anakwenda kuitumikia Geita Gold, timu yake mpya kwa sasa baada ya kuachana na Western Armenia. Sasa anakwenda kuitumikia Geita Gold. Mchezaji mwingine ni Eric Johora pia kutoka Geita Gold kwenda Mashujaa. Eric Johora alikuwa ni golikipa wa Dar es Salaam Young African na Yanga wakamtoa kwa mkopo kuelekea Geita Gold. Nadhani wamemalizana na Geita Gold na sasa anaelekea katika timu ya Mashujaa ama katika klabu ya Mashujaa. Huyu ni Eric Johora, golikipa mlinda mlango huyu. Alikuwa Yanga kumtoa kwa mkopo kuelekea Geita Gold. Sasa Geita Gold nao wamemtoa, anaelekea Mashujaa. Mashujaa. Mwingine ni Mapinduzi Balama ambaye amepita katika vilabu kadha wa kadha, Dar es Salaam Young African, Coastal Union, Mlandege Zanzibar, na sasa anatoka Coastal Union, sasa anatoka Coastal anaelekea Mashujaa. Mapinduzi Balama, kama namkumbuka kipindi kile Dar es Salaam Young African Simba walitoshana nguvu kwa magoli 3-3. Shuti moja la Balama Mapinduzi Balama na kuweza kuisawazishia Dar es Salaam Young African. Mapinduzi Balama kipenseli anatoka Coastal Union kuelekea Mashujaa. Mwingine ni Shabani Idi Chilunda ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani kabisa wa Azam, na baada ya kuachana Azam akaenda kucheza Spain, akaenda kucheza DRC Congo na sasa amerejea Tanzania pia akacheza Azam pia amekuja katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na sasa wanamuondoa, walimsajili dirisha kubwa na sasa Simba wanamtoa kwa mkopo Shabani Idi Chilunda, na sasa anaelekea kutoka Simba kuelekea kwa watoto wa Kinondoni KMC. Kwa hiyo Shabani Chilunda kutoka Simba kuelekea KMC. Hizo ni baadhi ya sajili ambazo zimekamilika katika dirisha hili dogo la 2023 na 24, dirisha dogo la Januari. Mwingine ni Meddie Kagere, moja ya wachezaji wa zamani wa Simba ambaye amecheza katika klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa, misimu miwili top scorer. Simba wakaachana naye misimu miwili iliyopita na kuelekea Singida Fountain Gate, na sasa baada ya kucheza msimu mmoja na nusu, sasa Singida nao pia Kama nilivyokuambia hapo awali, Singida hawako vizuri katika masuala ya financial, kwa hiyo wamemuona naye pia wamuondoe, wampeleke Namungo. Kwa hiyo Meddie Kagere kutoka Singida Fountain Gate kuelekea Namungo FC. Mchezaji mwingine si Shiza Ramazani Kichuya pia alikuwa Namungo, mchezaji wa zamani pia wa Simba na timu kadha wa kadha tayari ameshapita huko. Alitoka Namungo na kwenda sasa JKT Tanzania, moja kati ya winga matata kabisa, anatumia guu la kushoto. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza kupiga kona ikaenda moja kwa moja golini. Kutoka Namungo anakwenda JKT Tanzania. Lilian Tidusajo pia moja kati ya fullback bora kabisa kushoto kutoka Namungo kwenda Mashujaa. Lilian Tidusajo fullback ya kushoto kutoka Namungo inakwenda kuitumikia klabu ya Mashujaa. Mwingine ni Babakari Sari kutoka Senegal amekuja kama free agent kuja katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Simba wameongeza mchezaji mwingine katika eneo la kiungo mchezeshaji Babakari Sari amekuja kama free agent katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba akitokea kule nchini Senegal. Mwingine ni Omari Pa Jobe ama Pa Omari Jobe kutoka Zenit kwenda Simba. Simba wamenasa saini ya Pa Omari Jobe kutoka Zenit kwenda katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa kandarasi ya miaka 2. Mwingine ni Manu Lobota kutoka FC Lupopo kwenda Ihefu. Ihefu wamechukua mchezaji kutoka FC Lupopo ya Kongo. Na si mwingine huyu ni Manu Lubota kutoka katika klabu ya FC Lupopo kutoka kule DRC Congo. Ihefu DRC Congo kwenda Ihefu. Mwingine ni Abubakari Khomeini kutoka Singida. Huu ni goalkeeper huyu Abubakari Khomeini kutoka Singida Fountain Gate kwenda Ihefu. Mwingine ni Augustine Okrah kutoka Bechem United ya Zambia kwenda Dar es Salaam Young Africa. Nadhani nilikuelezea kiuzuri kabisa hapo awali, mpenzi mtazamaji wa Mchomvu TV, nadhani utakuwa umenielewa. Na hizi ni sajili ambazo zimekamilika katika dirisha hili dogo la usajili 2023 na 24, Januari hii ya 2024. Mwingine ni Shekhan Ibrahim Hamisi kutoka JKU kwenda Dar es Salaam Young African. Pia usajili huu pia nilikuelezea vizuri kabisa hapo awali, mpenzi mtazamaji wa Mchomvu TV. Mwingine ni Saleh Karabaka, pia nilikueleza vizuri kabisa hapo awali kutoka KVZ kwenda katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huu ni sajili ambazo Simba wameufanya kutoka visiwani Zanzibar katika klabu ya KVZ kuja katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mwingine ni Ladack Chasambi, nimekuelezea vizuri hapo awali. Mpenzi mtazamaji wa Mchomvu TV, huyu ni kutoka Mtibwa Sugar kwenda Simba katika vilabu, katika viunga vya Mtibwa Sugar ama walimamiwa ama watengeneza sukari wa Mtibwa Sugar pale Morogoro, kutoka Mtibwa kwenda wekundu, kwenda klabu wekundu wa Msimbazi Simba. Huyo ni Ladack Chasambi. Mwingine ni Abdalla Lanso fundi wa kandanda huyu kutoka pale visiwani Zanzibar katika klabu ya Mlandege kwenda KMC. Abdalla Lanso, moja kati ya viungo bora kabisa wa mpira. Abdalla Lanso, Mlandege kwenda KMC. Baada ya kumalizika Mapinduzi Cup, tumeona sajili pia zikifanyika, baadhi ya timu kutoka bara zikivutiwa na wachezaji kutoka visiwani Zanzibar katika michuano ya Mapinduzi.
Kwa hiyo tumeona Lanso akitoka Mlandege kwenda KMC. Bwana, Mapinduzi Cup yamewapa watu ulaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mwingine ni Emmanuel Mtumbuka ya kutoka Stand United kwenda Mashujaa. Kumbuka Stand United ni timu ambayo inashiriki Championship, kwa hiyo imetoa mchezaji kwenda Mashujaa. Mashujaa wamechukua mchezaji kutoka Stand United, chama la wana kutoka pale Shinyanga, mkoani Shinyanga, Stand United. Kwa hiyo kutoka Championship kwenda ligi kuu. Bwana, hongera sana Emmanuel Mtumbuka. Mchezaji mwingine ni Nasoro Kapama. Nimekueleza hapo awali kabisa kwamba ni mchezaji kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba walimchukua Nasoro Kapama kutoka Kagera Sugar baada ya misimu miwili kumalizika. Kwa sasa Simba wamemtoa kwa mkopo Nasoro Kapama kuelekea katika klabu ya Mtibwa Sugar. Walimamiwa ama wakatamiwa Mtibwa Sugar, basi wamemchukua Nasoro Kapama kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwingine ni Franklin Navaro Tarua kwenda Azam. Mchezaji wa kimataifa huyu Franklin Navaro. Franklin Navaro ni yule mzungu wa Azam FC. Mlete mzungu ya Franklin Navaro kutoka Tarua kwenda Azam FC. Azam nao msimu huu wana mzungu baada ya mzungu ule wa Simba Dejan kuondoka. Kwa hiyo Azam nao wameleta mzungu. Kulikuwa na mzungu mwingine pia, lakini yeye ni Mchina kutoka Geita Gold, lakini kwa sasa nadhani Geita Gold nadhani kwa watakuwa wameachana naye. Kwa hiyo Franklin Navaro moja kati ya mchezaji mzungu ama mchezaji mweupe katika ligi ya Tanzania ama ndani ya kikosi cha Azam FC kutoka Tulua kwenda Azam FC. Huo ni sajili ambayo Azam wamekwenda kuufanya katika dirisha lidogo la usajili. Mwingine ni Yesoni Fontes Itugui kwenda Azam FC, pia ni moja kati ya wachezaji ambao Azam wameweza kuwasajili katika dirisha hili dogo la usajili. Mwingine ni David Ulomi Moroka Swallows. David Olomi kutoka Moroka Swallows, huyu alikuwa anacheza timu ya alikuwa anacheza hapa Tanzania, akaelekea katika klabu ya Moroka Swallows ya Afrika Kusini, David Olomi, na sasa amerejea Tanzania ama amerejea nyumbani na sasa nakwenda katika klabu ya Mashujaa hawa wa mpakani kule. Mwingine ni Akram Muhina kutoka KVZ kwenda KMC. Mapinduzi Cup yamewapa watu ulaji baada ya kuonyesha viwango vya kuvutia kabisa. Akram Muhina kutoka KVZ kwenda KMC, kavuka maji huyu Akram Muhina. Ni moja kati ya sajili ambazo zimekamilika katika dirisha hili dogo la usajili. Mwingine ni Mohamed Mustafa kutoka El Merreikh kwenda Azam. Azam pia wameshusha kifaa kingine, wameshusha kifaa kingine kutoka El Merreikh ya Sudani. Huyu anaitwa Mohamed Mustafa ndani ya viunga vya Azam FC. Mwingine ni Jacob Benedicti kutoka Mbeya Kwanza kwenza Tanzania Prison. Tanzania Prison wameweza kuchukua mchezaji kutoka Championship. Mbeya Kwanza kwa sasa inashiriki Championship na kuweza kumpeleka Premier League ambayo ni ligi kuu ya NBC, na huyu si mwingine ni Jacob Benedicti. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao Prison wamewachukulia hapo hapo Mbeya, kwa sababu Mbeya Kwanza pia ni moja kati ya klabu inayotoka mkoani Mbeya. Mwingine Mwingine ni Faisali Mkoko. Faisali Mkoko huyu ni free agent. Amekwenda katika klabu ya Tanzania Prison. Tanzania Prison wameinasa saini ya Faisali Mkoko ni ambaye ni free agent kama mchezaji huru. Kwa hiyo Faisali Mkoko ni moja kati ya sajili ama ni moja kati ya sajili zilizosajili katika viunga vya Tanzania Prison ama wanajerajera wa Tanzania Prison. Mwingine ni Abubakarim Segeja kutoka Popcorn kwa Tanzania Prison. Tanzania Prison wameamua kuchukua wachezaji kutoka Championship. Abdulkarim Segeja kutoka Popcorn na ambaye anashiriki Championship na sasa amepanda kucheza Premier League ambayo ni ligi kuu ya NBC. Tanzania Prison wameweza kuchukua ni mchezaji wa pili sasa namuona ambao amechukua kutoka Championship League daraja la kwanza kutoka kumchukua Jacob Benedict kutoka Mbeya Kwanza, na sasa wamechukua tena mchezaji mwingine kutoka Papco, kutoka Copco ambaye anaitwa Abdukarimu Segeja kutoka Copco kwenda Tanzania Prison. Mwingine ni Tarik Simba kutoka Geita Gold kwenda Tanzania Prison, mchezaji wa zamani wa Polisi Tanzania mkoani Kilimanjaro, kaenda Geita Gold na sasa Geita Gold wameachana na mchezaji huyo, na mchezaji huyo amekwenda katika klabu ya Tanzania Prison wanajerajera kutoka kule mkoani Mbeya. Mchezaji mwingine ni Ali Msengi kutoka Stellenbosch kwenda Tanzania Prison. Ali Msengi akonacheza huko barani Ulaya, amerejea na sasa ameenda katika viunga vya Tanzania Prison ama wanajerajera wa Mbeya. Tanzania Prison wamenyaka saini ya Ali Msengi katika dirisha hili dogo la usajili. Mwingine ni Shabani Msala. Shabani Msala alikuwa Ruvu Shooting misimu kadhaa iliyopita. Baada ya Ruvu Shooting pia alikuwa Tanzania, alikuwa Polisi Tanzania katika misimu kadhaa ya nyuma. Baada ya Ruvu Shooting kushuka daraja, basi kwenda katika ligi daraja la kwanza, basi akaelekea Ihefu na Ihefu pia wanaachana na Shabani Msala baada ya kuwaachia Msala, na sasa kuna Shabani Msala anatoka Ihefu kuelekea Mtibwa Sugar. Mwingine ni Charles Ilamfia. Charles Ilamfia. Charles Ilamfia alikuwa Ihefu, sasa anatoka Ihefu kuelekea Mtibwa Sugar. Charles Ilamfia pia alishapita katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na vilabu kadha wa kadha. Kwa hiyo kwa sasa anatoka Charles Ilamfia anatoka Ihefu kuelekea Mtibwa Sugar. Mwingine ni Ayubu Semtawa kutoka ni Ayubu Sentawa, huyu ni alichacheza Mtibwa Sugar, lakini kwa sasa alikuwa ni free agent, alikuwa hana timu. Kwa sasa amepata timu, anaelekea Namungo kuitumikia klabu ya Namungo. Mwingine ni Joseph huyu yuko huru kwenda Dar es Salaam Young African. Huu ni usajili wa Dar es Salaam Young African. Huu ni mchezaji wa kimataifa ambao nilikuelezea kwa uzuri kabisa hapo awali, mpenzi mtazamaji wa Mchomvu TV, kwamba huyu Joseph anaitwa Joseph Gudezi ya raia wa kigeni huyu amerejea wa Gambia, amekuja katika klabu cha Dar es Salaam Young African ili kuweza kuchukua nafasi ya Hafidh Konkoni ambaye ameshindwa kuitendea haki safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young African. Kwa sasa Dar es Salaam Young African wakabidi waongeze mwingine ambaye atakwenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji la Dar es Salaam Young African. Hizo ni moja kati ya sajili ambazo zimekamilika katika dirisha hili dogo La usajili. Ni baadhi ya sajili ambazo zimekamilika. Naweza nikarudia tu hapa kwa haraka haraka baadhi ya sajili ambazo zimekamilika. We mtazamaji wa Mchomvu TV, ni Jimison Mwanuke kutoka Simba kwenda Mtibwa Sugar. Mwingine ni Eric Mwijage kutoka West Ham Armenia kwenda Geita Gold. Mwingine ni Eric Johora kutoka Geita Gold kwenda Mashujaa. Mwingine ni Mapinduzi Balama kutoka Coastal Union kwenda Mashujaa. Mwingine ni Shabani Chilunda kutoka KMC kwenda KMC Shabani Chilunda kutoka Simba kwenda KMC. Mwingine ni Meddie Kagere kutoka Singida Fountain Gate kwenda Namungo. Mwingine ni Shiza Kichuya kutoka Namungo kwenda JKT Tanzania. Leliant Lusajo kutoka Namungo kwenda Mashujaa na Babakari Sari kutoka ambaye ametoka Senegal kuja Simba. Omari Jobe kutoka Zenisi FC kwenda Simba na mwingine ni Manu Lobota FC kutoka Lupopo kwenda Ihefu. Abubakari Khomeini kutoka Singida Fountain Gate kwenda Ihefu. Augustine Okrah kutoka Bechem United ya Zambia kwenda Dar es Salaam Young African. Mwingine ni Shekhan Ibrahim kutoka JKU visiwani Zanzibar kuelekea Dar es Salaam Young African. Mwingine ni Saleh Karabaka kutoka KVZ visiwani Zanzibar kwenda katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mwingine ni Ladack Chasambi kutoka katika mashamba ya miwa Mtibwa Manungu Morogoro kwenda katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mwingine ni Abdalla Lanso kutoka Mlandege kwenda KMC na mwingine ni Manuel Mtumbuka Stand kwenda Mashujaa na Nasoro Kapama pia kutoka Simba kwenda Mtibwa Sugar, kwenda Mtibwa Sugar. Mwingine Nasoro Kapama, mwingine ni Franklin Navarro mzungu huyu kutoka Tulua kwenda Azam. Jason Fountains kutoka anatoka Itagui kwenda Azam. David Olomi kutoka Moroka Swallows ya Kusini kwenda Mashujaa. Akram Muhina kutoka KVZ visiwani Zanzibar kumevuka maji kwenda bara kuja bara huku kucheza ya klabu ya KMC. Mohamed Mustafa Elimeleki kwenda Azam. Jacob Benedict kutoka Mbeya Kwanza kwenda Tanzania Prison na mwingine ni Faisal Mkoko mchezaji huru huyu amekwenda Tanzania Prison na mwingine ni Abdukarim Segeja kutoka Copcon ligi daraja la kwanza Championship na Tanzania Prison. Tariq Simba kutoka Geita Gold kwenda Tanzania Prison. Ali Msengi kutoka Telecom ambaye anacheza huko Ulaya amerejea nchini anakwenda kuitumikia wanajerajera Tanzania Prison. Mwingine ni Shabani Msala Ihefu kwenda Mtibwa Sugar. Charles Ilanfya Ihefu kwenda Mtibwa Sugar. Ayubu Semtawa ni mchezaji huru huyu anakwenda katika klabu ya Namungo. Na mwingine ni Joseph Gutez, bonge moja la steka Joseph Gutez, mcheza free agent huyu mchezaji huru ambaye amerejea ameongezwa katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Bana, hizo ni sajili ambazo zimekamilika katika dirisha hili dogo la usajili kutoka katika vilabu kadha wa kadha hapa katika ligi kuu ya Tanzania kutoka baadhi ya wachezaji kutoka Yanga, kutoka Mungo, vilabu ambavyo vimesajili wachezaji ni moja kati ya sajili ambazo zimekamilisha sajili zao kwenda katika vilabu kadha wa kadha. Ni wachezaji ambao wamekwenda katika moja ya vilabu kadha wa kadha hapa Tanzania, kama katika vilabu vya Yanga, Namungo, Mtibwa Sugar, Tanzania Prison, Azam, Mashujaa, MC Ihefu, JKT Tanzania, Geita Gold, Mtibwa Sugar, Mashujaa. Kwa hiyo ni moja kati ya majina takribani 30 na kitu ambayo majina ambayo 30 na kitu ambao ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha hili dogo la Januari hii la 2023 Na 24. Bwana, hii ni Mchomvu TV, endelea kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za michezo. Leo ilikuwa siku special ya kukusogezea zile sajili ambazo zimekamilika katika dirisha hili dogo la usajili la 2023 na 24 ambalo lilifunguliwa Disemba mwaka jana tarehe 15 na kufungwa Januari tarehe 15. Kwa hiyo ni moja kati ya majina ama sajili takriban 30 na kitu ambazo Mchomvu TV imekuletea wewe mpenzi mtazamaji wa Mchomvu TV ili uweze kuona kwamba ni sajili gani ambazo zimekamilika mpaka sasa. Nikusihi tu uendelee kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo kupitia Mchomvu TV. Tuko hapa ili kukuhabarisha wewe mpenzi mtazamaji wa Mchomvu TV ili uweze kupata habari moto moto za kimichezo, na kusihi tu usichoke kusubscribe na kugusa alama ya kengele pia ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Kumbuka AFCON pia inaendelea kule nchini Ivory Coast baada ya Tanzania kupoteza mchezo wa kwanza kwa magoli 3-0 dhidi ya Morocco, na sasa kikosi hicho pia baada ya Amrouche, kocha mkuu wa kikosi cha Taifa Stars, kufungiwa na shirikisho la mpira CAF. Kwa sasa kikosi hicho kiko chini ya kocha Juma Mgunda kuhakikisha kwamba kinaendelea katika michezo iliyosalia. Kwa hiyo timu ya taifa itakuwa chini ya kocha Juma Mgunda. Hiyo ni moja ya taarifa ambazo tumezipata Mchomvu TV, na tuna budi kukupa na wewe mpenzi mtazamaji wa Mchomvu TV ili wewe pia uweze kunufaika na habari hizi kutoka Mchomvu TV. Kumbuka Mchomvu TV tupo kwa ajili ya kukuhabarisha wewe mtazamaji na mwana michezo ambaye unapenda michezo. Basi Mchomvu TV ndi mahala pake basi pakuweza kupata zile habari moto moto za kimichezo. Kumbuka Simba na Yanga wapo katika mawindo ya kujiandaa katika michezo ya kimataifa. Kumbuka Simba wako klabu bingwa barani Afrika. Simba na Yanga wote wapo katika hatua ya makundi kuisaka hatua ya robo fainali. Kwa hiyo Simba wakiwa katika kundi lao nafasi ya pili, Dar es Salaam Yanga Africa nao pia katika kundi lao nafasi ya pili pia. Kwa hiyo utaona kwamba hata usajili Simba na Yanga walizozifanya utaona kwamba zina tija kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri ama wanaanza pale walipoishia na kuendelea kufanya vizuri huko mbele. Yanga kama nikupe tu kama ulikuwa huko nami toka mwanzo, kama ulikuwa utazami ama ndo unafungua Mchomvu TV kwa sasa, sajili tatu za Yanga ni Sheikh Shehan Hamisi kutoka visiwani Zanzibar, Joseph Kudezi huyu ni free agent mchezaji huyu, Augustine Yoka kutoka Chama United kule nchi Zambia. Hayo ni maingizo matatu ya Dar es Salaam Yanga African. Simba wao na maingizo sita: Fred Michael Koblan kutoka Zambia, Pa Omar Jobe kutoka Gambia, Bakari Sali kutoka Senegal, Sale Karabaka kutoka visiwani Zambia KVZ, Zanzibar KZ, Edwin Balua kutoka Tanzania bara hapa Tanzania katika klabu ya Tanzania Prison na Ladack Chasambi kutoka hapa hapa Tanzania katika ligi nyumbani kutoka mashamba ya miwa kule Turiani Morogoro katika kikosi cha Mtibwa Sugar. Bwana, hizo ni sajili ambazo zimegonga vichwa katika madirisha haya, madirisha dogo sajili, ama ni moja ya sajili ambazo zimehusika katika vilabu vyao, ama ni moja kati ya sajili ambazo tutaziona zitakwenda kuleta manufaa katika baadhi ya klabu hapa nchini, na tutaona pia na michango yao ya wachezaji hao. Bana, hii ni Mchomvu TV. Leo nimekupa mkeka wa wachezaji ambao kila timu imeweza kuwasajili Katika dirisha hili dogo la usajili. Wachezaji takriban 35 wamesajiliwa ama timu zimeweza kusajili wachezaji wao kwa ajili ya kuwatumia katika ligi na michezo mbalimbali ya kimataifa. E bwana, hii ni Mchomvu TV, endelea kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kichezo. Bwana, leo nilikuletea orodha ya sajili ambazo zimekamilika mpaka hii leo tunavyozungumza, ikiwa ni tarehe 20 Januari 2024, takribani majina 35 nimekwenda kukutajia hapa katika chaneli yako ya Mchomvu TV. Nani katoka huku kaenda huku, na nani kaachwa, na nani kapata timu, na nani kakosa timu, nani kasalia, nani hajasalia na vitu kama hivyo, na update mbalimbali kutoka hapa katika chaneli yako ya Mchomvu TV. Ni kusii tu endelea kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo kupitia Mchomvu TV. Tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha na kukupa zile tips na habari moto moto za kimichezo. E bwana, tutakwenda kuangazia pia juma lijalo, kuvileta kwako wewe mtazamaji wa Mchomvu TV vikosi vya Yanga na kikosi cha Dar es Salaam Young African na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tutavileta kwako wewe mtazamaji wa Mchomvu TV, na wewe pia utatupa komenti zako pamoja na maoni yako na chochote kile ambacho utaweza kukizungumza. Je, Simba na Yanga wapi ambao wameboresha ama wapi ambao wametendea vyema usajili wa dirisha dogo, ama kati ya Simba na Yanga yupi ambaye amesajili vizuri ama ametendea haki usajili wa Januari hii wa dirisha dogo limefunguliwa Januari, imefunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Je, kati ya vilabu vya Simba na Yanga yupi hasa ameweza kutendea haki usajili huu wa dirisha dogo wa hapa? Kwa hiyo Mchomvu TV itakuandalia habari na itakuja hapa katika chaneli yako ya Mchomvu TV. Kwa hiyo wewe mtazamaji wa Mchomvu TV uta kufanya tu ni kusubscribe na kugusa alama kengele na kulike ili usiweze kupitwa na habari hii. Na wewe mtazamaji wa Mchomvu TV utatuambia sasa, kati ya Simba na Yanga yupi ambaye tumia vizuri dirisha hili dogo la usajili tu. Tutakuwa hapa Mchomvu TV kuweza kuangalia maoni yako na story hiyo pia itakujia hapa. Kwa hiyo tupo chimbo tutakuletea habari hiyo ya Simba na Yanga, nani ambaye amesajili vizuri katika dirisha hili dogo la usajili, ama nani ambaye ameitumia vyema ili kuboresha kikosi chake kati ya Simba na Yanga. Hii ni Mchomvu TV, endelea kusubscribe na kugusa makengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo, na kama nilivyokuambia usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Hii ni Mchomvu TV, endelea tu kusubscribe na kugusa alama kengele ili usiweze kupitwa na habari nyingi nyingi za michezo. Kumbuka story inayofuata ndani ya Mchomvu TV ni kukuletea mkeka wa wachezaji ambao Simba wamewasajili na Yanga wamewasajili, wachezaji ambao wapo ama kikosi fulu mkoko, kikosi cha Dar es Salaam Yanga Africa na fulu mkoko, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na wewe mtazamaji wa Mchomvu TV utaniambia Simba ama Yanga yupi ambaye ameweza kutendea haki ama amelitendea haki dirisha hili dogo la usajili la Januari hili ambalo limefunguliwa Disemba 15 mwaka jana na mpaka mwaka huu 2004 Januari hii Januari 15 ndipo hapo likafungwa. Kwa hiyo hiyo ni story ambayo itakujia ndani ya Mchomvu TV. Endelea kusubscribe na kugusa alama kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Hii ni Mchomvu TV.
Kaa hapo hapo, usiondoke katika chaneli yako ya Mchomvu TV. Siku nyingine tena na mimi na sign off hivyo ndani ya Mchomvu TV, kama nilivyokuambia kusubscribe pia na kugusa alama ya kengele. Nitarejea na mkeka huo suni siku hizi hii, na kusihi tu usikae mbali na chaneli yako ya Mchomvu TV. Endelea kusubscribe na kugusa alama gaji msimu huu 2023 na 24. Hii ni Mchomvu TV. Mchomvu TV nitamleta kwenu Fredi Michael Kouablan pamoja na Joseph Gudus. Hawa ni washambuliaji wa klabu na Simba, na pia kumsahau Omari Pa Jobe. Je, Fredi Michael Kouablan ama Joseph Gudus ama Pa Omari Jobe, nani atakuwa kinara wa mabao wa NBC? Usikae mbali na chaneli yako ya Mchomvu TV. Nenda kwenda chimbo, nitarejea.